Wow, hello guys. Welcome to my YouTube channel. It's your girl Mary Melvin kama kawa kama dawa. Nimewamiss by the way. And by the way, thank you for the new subscriber. Nimefurahi sana, nimeona mmeshare, nimeona wengine wamenipost kwingi kwingi. Mungu awabariki sana. Na tumesema target, target, target. Sasa ni 1K. Tuende mbio mbio mbio. And you know guys, this is it. Tuko nje, tuko site, yani tuko nje. Leo tunachafua kuchafua. And you know guys, I have somebody. Niko na kamtu hapa, kabeshte kangu. Alafu she's my guest today and she's Najma Abdulaziz ama Esther. Nikianza kusema Najma Abdulaziz nitakosea. So it's Najma or Esther. And welcome Esther to my show.
Asante sana Esther. Nashukuru kwa kunihost leo. Nimefurahi sana. Yeah, I'm glad.
Wow, and that is he. Oh, sorry, nimekata. And that is she. You guys, tunafaa tuchangamke. So, welcome Esther to my YouTube channel. Ningependa sana ujiintroduce kwa njia rahisi na ya haraka haraka tukiendaga.
Okay, asante sana Mary Melvin. Ya, kama venye ameambiwa naitwa Esther ama unaweza niita Najma Abdulaziz. Ya, ama unaweza niita mama yani kama single mother and I'm proud. Niko na kijana very handsome na najivunia.
Hey, okay.
Yeah.
Wow, as venye umesikia watu, that is it girl, nakupenda sana that umejiavail kwa show yangu and I'm very humbled. Okay, you guys, this is a lady from Saudi Arabia. Alikuwa anakaa Saudi Arabia and now she's back in Kenya. Anatupea story yake na experience zake huko venye alikuanga huko Saudi Arabia. Nimesikia watu wamechafua jina ya Saudi Arabia sana and I'm like where, but nina best yangu mwenye nimeona amekaa vizuri na alikuwa ametoka hiyo, kwani yeye aliperform aje na kwani alienda aje aka make kwenda na kurudi. So Esther or Najma Abdulaziz, nilisema nikisema hii nitaangusha, atatuambia more about her na experience yenye alipatanga huko side za Saudi Arabia. Esther or Najma, sijui nitakauka na gani, but kuna venye ulikuwa umenipa story yako behind the scene na ukaniambia ushaikuwa in that place, Saudi Arabia ama tuite up country ama venye tunaita diaspora.
Yeah.
Ningependa sana kusikia how ulimanejaje ukafika hiyo town ama ulimanejaje ukafika huko.
Asante sana Mary. Kwanza okay, kwenda Saudi Arabia nilimanage kufika huko kupitia agent fulani, nimepatana na mzee fulani huku mwenye alinipea connection za kwenda Saudi Arabia. Hiyo ni baada ya kutafuta hustle kwa muda mwingi na sipati, ndio nikakutana na huyo jamaa akaniongelesha, akaniambia kuna opportunity kama huwezi mind nini nini. Unaona, kuliko kukaa bure hivyo, kukaa idle, unajua pia kukaa idle si kitu poa. Nikaona tu wacha niende nikahustle, nitafutie mtoto, familia hivyo.
Okay, so ulikuja kwenda mwaka gani?
Nilienda 2018.
Wow. Okay, you guys, mnasikia watu walienda na sasa uko Kenya sasa, wajulishe uko Kenya kwanza.
Sasa nimerudi, niko Home Affairs.
Wow.
Niko 254.
Wow. Okay. Ndio hiyo sasa watunguyas. Okay. Sasa tulikuwa tunataka kujua venye kuna venye Saudi Arabia imeharibu jana and watu wanaona it's like the certificate kwenda Saudi Arabia umebeba death certificate yako hivi kwa mkono. Unaweza sema aje, is it true like ukienda huko lazima uteseke, lazima umistreatiwe? Is it true ama ni watu tu wanaforge maneno huku Kenya?
Aha, ni kweli kumekuwa na rumors, story kama hizo, watu kuteswa, sijui nini nini nini. But what kenye naweza sema kwanza, watu hawafanani. Unaweza anguka kwa mikono ya mtu mzuri na uanguke kwa mikono ya mtu mbaya. So watu hawafanani. Though kuna challenges unaona. Lakini pia mostly kenye ina matter ni venye utabehave ukiwa huko, ndio itamatter venye utasurvive. Lakini challenges ziko.
Oh, kabla tuende hapo, the moment zenye ulisikianga sasa wewe umekuwa sijui ni inakuanga kuin ni green card ama una apply, venye ulisikia yani unaenda huko ulisikianga aje ama venye ulifeel aje?
Naweza sema unajua kale kafuraha tunasemanga tunaenda majuu.
Ndio hiyo sasa.
Kale kafuraha unaenda kupanda ndege, lakini pia haikuwa rahisi. Si unajua nimekuambia pia niko na mtoto. Kumwacha kwenda huko hiyo distance yote na bado si ati alikuwa ni mkubwa hivyo unaona. Haikuwa rahisi, lakini juu inabidi na unajua pia ikibidi una budi. But
It was a happiest moment kukua kwa ndege.
yeah, yeah, nakwambia.
Aha, after kufika kwa ndege umefurahia, umebanjuka hiyo yote, alafu after mmeland sasa, how was the experience kuingia sasa hiyo uraibuni sasa kuingia huko hiyo country?
Si unajua.
Una like ni kama vile ulale kukuche ujikute uko mahali kwengine.
Mhm. Mhm.
Hiyo kujipata uko ugenini, nchi nyingine, unaona?
Mhm.
So uko like
Mhm.
yani ukiangalia hiyo distance ni lazima yani si unajua tu yani kama venye mtu ukaa ugenini, unaona mazingira tofauti, ukiangalia watu huko ni Waarabu, wewe peke yako ndo mweusi, kwanza hata huwaoni, ni wamejitanda maninja, mahijab, makanzu, unaona?
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Wow, okay. Tutaenda haraka haraka. So ulipofika pale obvious ulipatiwa kwenye unaenda kufanya na kabisa ulikuwa unajua unaenda kufanya nini huko. Of most probably wanaendaga watu wenye wanaendaga ni ma housemaid ama ni house manager.
Yeah.
Sitaki kuchoma house manager.
Eh, house manager, usichome.
Wenye wanaenda huko. Sasa ulikuwa unajua kabisa kwenye unaenda ama uliendaga venye ulifika hapo ndio ukapelekwa kwa nyumba fulani ukaambiwa sasa huku ndio nyumbani sasa for 2 years? Ama contract yako ilikuwa for how long?
Ilikuwa for 2 years, lakini vilivyoisha nilirenew.
Wow.
Yeah, like, nikitoka huku nilikuwa najua kenye naenda kufanya, lakini sikuwa najua ni nyumba gani napelekwa, but nilikuwa najua ni story na house manager.
Mhm.
So kufika huko ndio napelekwa kwenye naenda kufanya kazi.
Okay, na venye ulifika kwa hiyo nyumba, how was it? Ulifeel uko home ama kwanza ulijidharau ama uliona aje?
Wewe unajua kitambo pia ubond na hizo new faces, unaona?
Mhm.
Eh, si rahisi, lakini sikukaribishwa vibaya mimi.
Mhm. Oh, kwa hivyo ulienda familia imejaa ama ulienda ya mwanamke ako ama shosho? Tunasikianga ati unatumwa uende uoshe mnyanya huko ama ufanyie. Sasa ulienda familia inakaa aje?
Actually wao hata walikuwa na extended family juu like kulikuwa na paka, yani venye umesema shosho yake, unaona?
Mhm. Mhm.
So haikuwa nuclear, walikuwa na paka makazi na nini eh.
Ah, okay. Oh. So si ulishtuka sana, si ukashangaa watu wote nitafanyia kazi saa ngapi?
Eh, lazima nishtuke na nilikuwa nimezoea tu huyo boy wangu mmoja.
Aha.
Majukumu yaliongezeka.
Aha, aha.
Eh, lakini njia ya kutafuta.
Aha, wow. Haya, kama ulikuja umepata so lazima utatuambia. Watu wenye wanaendaga huko wanakuanga na story different. Either wanasema yes, nilienda nikapata hiyo nyumba inanipenda, but with time huyo mama huyo nyumba alikuja akanichukia na akanitupa, ama sijui ati tulikosania kitu, yani kunikelelesha kila saa ama kuniwekelea. Sasa wewe ushaipatana na hiyo story kama hiyo yani?
Mi sikupatana na story kama hiyo ya kukosana na mama wa nyumba, but kulikuwa na challenge upande wa mumewe, yani bwanake.
Mm.
Si unajua wanaume weakness yao ni macho.
Aha.
Unajua wase huko Uarabuni wanapendanga mademu wenye wamejibeba.
Mhm.
Kwanza kama hivi madamu ungekuwa huku nikiangalia shape mali yake, figa mali yake. Actually hiyo ndo ilikuwa ni challenge kubwa.
Ah, aha. Aha, okay.
Si unajua wanawake wapendangi share.
Mhm.
Unajua hata wewe mwenyewe I'm sure ukanikutana huwezi taka, si ndio?
Of course. Of course. Ehe. Mhm.
So mi by the upande wa huyo madam hatukuwa tunasumbuana, lakini si unajua akiona like bwanake anataka tension yako kukuchokoza chokoza, hizo ndio vitu zilikuwa zinaleta issue.
Mhm. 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 Oh. So ushaijipata mmegombana juu ya bwanake, juu obvious mwanaume ni ule ule na lazima akuje either inaitagwa aje?
Ah, haijaifikia kunispank juu like sikuwa namuonesha.
Aha. Aha.
Unajua kuna ile uki entertain mtu sana, ile majokes nini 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 nini, like ukimuonesha uko principle na uko na standard zako, kutakuwa na nini, kutakuwa atakuwa na mipaka na wewe.
Mhm. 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 Oh, okay. So hiyo inakujanga na difference ama advantage. Tuseme umeitikia kupendwa. Of course umeenda kutafuta pesa at the end of the day. Na tuseme huyu mtu amekuchallenge na we anakwambia hata utalipa and mimi nitakuwa nikikupea madoo, yani hata hii job yako yani kuna si kuna kuanga na hizo ama wakati anangi na do.
Ah, asi unajua hiyo ndo siku hizi watu wanasema wanaume ni wallet, hiyo ndo wanatumia convince madem.
Mhm. Mhm.
But kenye naweza sema unaweza dhani umeangukia kumbe umeangukiwa.
Mhm. Mhm.
So anaweza kuconvince na mapesa nini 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 nini, uingie box yake labda mwafan tena baadaye akugeuke.
Mhm. Mhm.
Unajua watu si watu, kumbuka uko ugenini, unaona.
Mhm. Mm. Mm.
Alafu another thing, watu over nani uprioritize familia zao sana.
Mhm. Mhm.
Kumbuka uko hapo kwa muda, haizi kuwa like ata give in na wewe hivyo sana kuliko mkewe, unaona.
Mm. Mhm. Mm.
So unaweza dhani umeangukia, kumbe umeangukiwa.
Mhm.
So penye umesema like akupe do, maybe akuconvince na mapesa, anaweza kupatia pesa na hiyo pesa ikuwe ni kama imekufunga.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tuseme akupatie hiyo do, mmehave fun, akupatie umeweka huko, umesunda kwa bag.
Mhm. Mhm.
Kitu, alafu na yeye mwenyewe aende araise alarm kwa nyumba kuna do imepotea, watu wa search.
Mhm. Mhm.
Wakianza kusearch, tuseme imepatikana kwa bag yako, unaona.
Mm.
So unaona utakuwa umejiingiza kwa mtego nyingine, utakuwa umejiletea
Mm. Ni kweli, ni kweli. Mhm.
Lazima afikie zile pesa. Juu yeye hakuwa na intention ya kupea pesa, alikuwa anataka kukutumia tu.
Alikuwa anataka kukuwin. So ukikuwa mgumu, si unajua wanaume pia wanakuanga stubborn, wana persist, yani atakusumbua ama atatumia mbinu yoyote akupate. Na si unakumbuka nimekuambia, alafu kama ikuwe like umezidi, yani umezidi mkewe, yani sema si unaelewa?
Eh, sura sura hivi, kujimwa kujimwa, cabbage, carrot, nini nini.
Shape hivi, nini nini. Yeah.
Oh, so hiyo tunasema kwanza tunaweza ambia sana watu wenye wanatuwatch, kama unajua kabisa unaenda Saudi Arabia, kwanza weka hizo mambo za wanaume chini kwanza. Juu hiyo inaweza kuwa trap ya kukunyanyasa, kwanza kukumistreatiwa.
Ni kweli, sababu so ukianza kuwa na fears na bwana ya mtu, utakula chakula kwa hiyo nyumba na amani? Hapana.
Hawezi.
Si utaanza kubebwa vibaya, nini nini nini, kumistreatiwa, lakini the moment unajua kenye ulienda kufanya huko, huu umbali umetoka ukaenda huko, you just remain focused. Unaona, by the way, mi nasema story kama hiyo ya kuwa fun. Miaka 2, 3, 4 si mingi, na sijaisikia mtu amekufa juu haku have sex, unaona?
Eh, hebu ngoja kwanza kidogo. Unataka kusema ukienda huko uta maintain wewe ukuwe msichana, tuseme ni mimi nimeenda, of course acha nijitumie. Nimeenda nitakaa 1 2 3 4 hata 2 years kaa sijapata na mwanaume.
Kupatana utapatana nao, lakini ile kuingiliana unaweza, by the way.
Aha.
Yeah, unaweza vumilia, si ati ni kitu ngumu.
Eh, feelings zikuwa wapi?
Kila kitu kila kitu inaanzia kwa mindset, my dear.
Mind me not, my guys.
Yeah.
So tuseme huyo mwanaume amekuja, wacha tu kwanza tukae hapo. Mwanaume amekuja, amekuguzaguza. Uko na mwanamke lazima hisia zikuje, of course.
Hapana. We utangoja uguswe guswe, na ukiguswa guswa si ndio utaingia box.
Oh, so nisiruhusu.
Unakuwa na mipaka, usikubali, unakuwa na mipaka.
Oh.
Nimekwambia hati kama ana crack jokes, like unakaa tu, yani we amnaza huko huko.
Na kama una ile nguvu ya kukataa, unajua kuna mtu anakuja na nguvu zake na uzito wake, nitakufukuza, nitakufanya hivi, we as in huyo mtu amekuja na ma issues kibao, lazima umsikize kwanza.
Like Kenya kwanza, kenye naweza sema kwanza, ukiwa place kama ya huko nje, kwanza unafaa kuwa mtu strong na ukuwe na big heart. So ni lazima ukuwe kwanza, kenye naweza ambia wasee sahii, ni lazima ukuwe strong, unaweza yani ukuwe na self defense, unaweza jiongelea. Ndio maana unasikia mademu wengi wanalalamika like wameteswa, wamekuwa harassed, mostly ni sexually, unaona. So ni lazima kwanza ukuwe na ujasiri ya kujiongelea na kujitetea. If is a yes is a yes, kama ni no ni no, unaona. Mwili wako ni lazima uheshimu. Kwanza mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, unaona.
Na Mungu.
So ni lazima like unajua wanasemanga jiheshimu ndio uheshimiwe. Ukijiheshimu atakuheshimu.
Oh.
Ukimuonesha like wewe is a no go hivyo, kitu kama hiyo.
Ah, I'm happy to hear that. Nilikuwa nashangaa hiyo swali nitakuja kuwauliza. Nijue kabisa kama mtu anaweza kaa miezi. Wewe ulikaa miaka ngapi kwanza?
Miaka 4.
4 yote? Na ukifungua hii simu upatani na kikitu kinakupea ma feelings zingine hapo.
Acha hizo wewe.
Miaka 4 ni nyingi bwana. Nitakuja nitatafuta daktari ataniambia kama ni healthy kukaa for 4 years, kama okay hormones zina work, feelings ziko hizo.
Unakauka bana. Okay, sikatai, lakini kumbuka ulienda huko kutafuta maisha, hukuenda kutafuta bwana.
Aha. Na sasa hebu niulize hii swali. Sasa kabisa sinayo kutafuta bwana, sikatai. But kitu yenye iko ni eti feelings ziko. Sasa mkiona hizo mambo zimezidi na venye nasikianga huko watu wanakuanga roho juu, yani wanakuanga wamemotivatiwa hiyo side ever.
Wanaume wanakuanga horny.
So nataka kuulizaje venye wako hivyo, tuseme watu pia wewe unaona venye wanafanya. Ukuwa mwanamke na ukuwa mwenye uko huko, hauwezi fika ile to an extent unaamua kufanya masturbation or something.
Hapana, kwanza masturbation is a sin. Ndo unajua kila unajua ukiona, unajua pia ukiona ndo utatamani, lakini usipokubali kuona hautatamani, unaona? So yani at least unajaribu, unajaribu like una make sure hakuna venye kuna kitu chochote inaweza kufanya uanze mpaka uanze kufikiria hata na ule chali yangu ako Kenya, si labda sahii Mary ame nini nini, ah ah.
Aha.
Yani una make sure hauja switch, sababu unajua ni kana kwamba tuseme sahii nishinde nimefikiria kitu yenye at the end of the day sitapata suluhisho yake. So nianze kuwapo like unajua kuna ile pia unaanza kujifanya mwili unasisimuka wewe mwenyewe na unajua like hauwezi saidika. So ni kama like unaiweka si eti una nanio unika unaiweka standby for just a short, yani for a period of time.
Oh, that's why naona watu TikTok, watu wa Saudi Arabia wanatuanikia huko, wanataka tuwachangamshe huku. And you guys, As venye mmeendelea kusikia, hiyo ni story ya Saudi Arabia. So nataka msichana yote ako pale na anatamani kwenda Saudi Arabia, kitu ya kwanza, you guys, unafaa ujimaintain. Ni kukafunga kukafunga, ndivyo tumeambiwa na one mwenye alikuanga huko, lazima ukafunge kama unataka kuishi na amani.
Ni kweli.
Juu the moment umeanza hizo tabia tabia, obvious utaanza kudharauliwa, utaanza kumistreatiwa, alafu unaanza kutuambia tukutafutie do urudi Kenya. Tamaa nilioacha mambo ya tamaa. Tamaa uliacha Kenya. Unajua huku, by the way, huku ndo tunakuwa na freedom. Hata ukitoka nje unaweza katia wanaume 10, wewe unaweza katiwa na wanaume 10.
Na ni kweli, alafu kitu nyingine ukumbuke uko kwa wenyewe, uko kwenu, unaona? So kuna ile msemo watu husema ukienda kwa Waroma unakaa kama Waroma venye wanafanya. Unajua ukienda mahali na uwadhia na nanio, tuseme na masharti ya hiyo nyumba, hakuna venye utasumbuana na mtu. Unafaa kupika saa ngapi, pika unafanya hivi na hivi. Unajua ndio maana nitangulia kukuambia kuna mabosi wengine ni wazuri na wengine ni wabaya. So lakini sana sana mi husema ni kulingana venye utabehave ndo venye watakutreat. Ukiwa mtu mzuri kwao, sidhani kama wanaweza kuwa mtu mbaya. Wanakutreating kama part of their family, yeah.
Their family. Oh.
Lakini ukijifanya kichwa ngumu, utapitia hapo ndo utasikia mtu alichomwa na pasi, unalala njaa, sijui usukumwe, sijui uvunjwe mkono.
Utapata makubwa. Oh. Ah.
Sasa
Oh, juu kichwa ngumu, eh? Wow.
si ni lazima, unajua si watu huambiwa unanyenyekea kwa bosi wako, unajishusha kama
Na sasa hata wakinitukana na nyamaza ama nafanya aje?
kwani utatukana bure?
Ah, si nasikianga wanakuwa na kisirani, tuseme huyo mtu alikuwa anataka hivi, wewe hujakuja kufanya hivyo. Tuseme hasa hiyo mambo ya sexually. Yeah.
Okay, unajua saa zingine ndio maana nilikuambia unafaa kuwa na roho kubwa. Huwezi jua mtu alikosana na bwanake bedroom, unaona, na bibi yake bedroom. So vitu zingine unalenga na unassume, sio utaanza kushindana na yeye. Si ndio italeta skendo kubwa, ndio italeta issue kubwa, unaona?
No, yani usigombane.
Unajifanya tu mjinga. But wewe unajua kenye unatafuta.
Eh, na Ningependa kujua wewe juu ulikujanga ukakaa 2 good years. Alafu kidogo kidogo ndo umeongeza 2 years zingine. Hiyo roho ni kuwa ni eti ulikuwa mvumilivu ama ulikuwaje?
Ni juu pia nilipata mahali pazuri.
So kunakuwa na place kubaya at the end of the day.
Sikupata mabosi wabaya, unaona, ndio kitu ilinifanya nikaongeze miaka nyingine ya kukaa huko, unaona. Ya hawakuwa watu wabaya, unaona.
Oh, sawa. Nilikuwa nataka kujua ulikuanga aje. Yaani ni nini ilikumotivate hadi ukaongeza inaitangwa contract ya mara ya pili, yani kurudi tena?
Kwangu walikuwa watu wazuri, unaona mtu mwenye anakutreat vizuri, like si ile like si ati wanani mistreat, yani walinifanya kama part of their family, unaona. Walikuwa wananibeba vizuri, kama ni out tungeenda wote, nini nini. Yani nilikuwa hata ungekuja huko ungeweza jua kama mimi ni house manager.
Oh. Oh, wow. Oh, so kuna venye ukienda venye utajibeba yani ukiingia pale.
Alafu sasa unaona, si ati niliongeza miaka juu ya kutreatiwa vizuri by the way. Juu niliona mazingira iko favoring, hata nitengeze, yani nitengeze kitu inaeleweka, nikikuja nifanye nianzishe ka biashara kangu.
Ni kweli, ni kweli. Jua hukuenda kurenew mara ya tatu. Uliona ni ngumu, unaona ni kama kabisa una miss Kenya. So you guys, tumesema aje?
We.
Kitu ya kwanza kama unataka kwenda Saudi Arabia. Saudi Arabia si kubaya as umetuconfirmia, si ndio? Lakini ujue chenye umeendea huko. Ukiweka mentality chenye umeendea huko ni kitu very positive na kitu ya kutaka wewe uchange background yako ama ufanye anything, yani very positive kwenye umetoka, unaweza maintain na unaweza kaa huko na adabu. Kitu ingine, usiende na hizo mentality za wanaume. Huko watu watakukatia na wataona ukuwa mrembo sana, but hakuna urembo wanaona, si ndio?
Ni kukutumia.
Ni kukutumia tu alafu aanze kukutesa, of which hakuna mtu atakaa na wewe tena akikutumia. Kitu ya tatu wenye nimesikia, lazima ukuwe na roho ingine, si ngumu, roho big heart, yani hata ukitukanwa, hata ukitusiwa ama ukiteswaje, unavumilia tu.
Ni kweli. A big heart. Yeah, you don't hold grudges.
Na kama ni kugombana unanyamaza. At the end of the day usi watanyamaza. Na nilisikianga ni watu wanapenda kelele sana.
Nashika adabu mkononi.
Ndio hiyo
Je, wanapenda kelele sana. Hebu awashe moto, uwashe moto na uko kwake. Nani ataumia, si ni wewe?
Wewe ndio utaumia na utaweza kuteswa hapo, unakula vitu kwa garbage.
Imagine.
So wakuu si, mi for so far so good, mi sijasikia kukua kubaya. Kitu nimeona naweza finyilika nikiwa mwanadamu ni hiyo tu ya miaka 4. Wakuu. Hiyo miaka 4 bwana, hata mimi nataka kujua kama unaweza kaa miaka 4 bwana. Wewe unaweza kuwa nani? Miaka 4 hiyo nitakuja kuchunguza, nitakuuliza daktari.
Enda uulize.
Nitawaletea daktari tusikie kama it's normal, ndio tusaidie wenye wako huko, sijui tutawabaia mavibrator. Wewe mimi nimeokoka kaitele.
Makosa sana, shindwe.
Nimeokoka. Lakini tutawachangamkia hawa see. So ningependa sana kujua kabla ndo kuja kurudi Kenya, mambo yenye ulikuja ku experience huko, unaweza linganisha huko na huko, yani huko Saudi Arabia na Kenya, unaweza kulinganisha?
Kenya na Saudi Arabia, kwanza mi naweza sema ni place mbili tofauti ama ni country mbili tofauti. Saudi Arabia watu wa huko wengi ni Waislamu, unaona? Si kama huku Kenya kuna Waislamu, kuna Wakristo, alafu mandhari, mazingira ya huko, mavazi ya huko, unajua Waislamu wako na sheria zao. Mi niliona kuna tofauti, si kama huku.
Oh, wow. Sa na ile body posture ama body image kia body venye kinakuaga, wakikuangalia tuseme wanaangalianga venye mtu anakaa akienda ama waangaliangi?
Of course ni ile unajua wao ni wajua Waarabu ni wanakuanga wa brown, siseme weupe, sijui ni wa brown ama ni weupe, ya gani ni correct, but ya si ya ni lazima watakuona like wewe ni tofauti na wao, wewe si ni mweusi.
Watakutusi na hiyo blackness ama kama oh Jesus.
Yeah.
Na mwili body size kuna venye wanaiangalianga wanakudharau ama wanaku
Sasa kwanza hao wanaume wa huko wanapenda ladies wenye wamejibeba, lakini wanapenda watu wenye wamebarikiwa, yani wako na great future sana sana.
Okay. Hiyo ndo wanatamani sana kuona yani hiyo ndo wanafurahishwa nayo.
Kabisa.
So ukuwa nayo kuna venye utakuwa na advantage ama
Ya ukiwa na hiyo wanaogopanga watu wenye wako na mili mikubwa. Hiyo yani sijui niseme, ya utakuwa na advantage sababu unajua ukiwa na kamwili kadogo wanakuona kama wewe ni katoto, wanakuonea, lakini unajua ukiwa na mwili mkubwa watakuheshimu, hakuna kuonewa onewa, unaona?
wanaona uko na uzito unaweza wachapa vibaya sana.
Eh, eh.
Okay,
Lakini ukiwa na kamwili kadogo unaweza kula kwako.
naona nikikuja Saudi Arabia mwili yangu imepitishwa. Mimi ninajua nitaka obviously mwili kubwa wanaona wewe mtu umejiweza na sie tumeenda hapo juu ya shida.
Mm. Eh.
Lakini hey, okay guys, mimi sitachoka kurudia hii. Saudi Arabia si kubaya na hakuna death certificate Saudi Arabia venye mnasema ati kwenda Saudi Arabia ni death certificate. Ni wewe mwenyewe ujijue, wewe mwenyewe ujitambue, umeendea nini huko, umeenda kufanya nini huko. Ukienda na mentality naenda kutesa. Unajua kuna watu wanaendanga huko juu wametukana ama wamesengenywa kidogo, ndio huyo ameweza kupiga home simu, mimi nateswa, mimi nateswa. Yaani hiyo ndio inakuanga nikaa mtu akienda ana expect tu kuteswa.
Mm.
Yaani hiyo ndio mentality inakuwa na watu. Bado uende uvumilie, wewe ndio unajua chenye umekutoa nyumbani.
Ni kweli.
Kuna watu naona wameenda, unasikia mtu hata hajakaa one year ameanza kutuma doa, nyumba yao imeanza kurizia, yani watu wameanza kujenga kwao.
Mm.
Na sasa hiyo ni mwaka mzima. Huyo ni mtu ako na akili by the way. Mimi sisemi wenye wanaenda wana mistreatiwa hawana akili, wanaweza patana na mtu mbaya tu ako kisirani.
Mm.
But at least hata ukienda hivyo hakuna mtu ananga kisirani, si ndio?
Kweli.
Ukienda hata juu wewe kusema ukaa hiyo miaka 4 si kusema ati huku mistreatiwa in a way, huku sema huku trampiwa na vitu, maybe ushaipewa do ufanye something but ukakataa.
True, eh. Mm. Mm.
Yaani vitu zingine watu tujifunze kabla useme umeenda abroad. Manze jifunze kujimaintain. Kitu ya kwanza nimesikia ukipatikana na bwana ya mtu kusha wewe, either unyongo ama unasikia mtu amerushwa kutoka rooftop, ni juu ya tabia kama hizo, si ndio?
Mm.
Ama nimekosea?
Yeah.
So hey you guys, my guys, mimi natamani tu kwenda outside country ni muhimu juu inasaidia wewe. Huwezi sema umeteseka kuenda huko kurudi, si kusema umeteseka, si ndio?
Kweli.
Lakini ulienda na of which hata najua hata wanaweza kuwa wanakutafuta wanakuambia watafutie watu wa huku, watu wazuri kama unajua ndivyo wanafanyaga. Ni venye hatutaki kutafutia agency yako kazi.
Mm.
So you guys lazima uende umejimaintain, yeah?
Mm.
Uende ukijua kabisa huko hakuna mwanaume wako, hakuna ati bro yako ati mtafanya nini ama boyfriend, hakuna boyfriend huko.
Mm. Mm.
So kama kuna boyfriend acha umechangamka, kama ni mwaka mzima mchangamkiane, mchangamkiane.
Mm.
Ukienda uko free yani. So tuseme mambo ya acha tuseme tuianike mambo ya XXX unaacha huku Kenya. Ha? Mambo ya hiyo roho ngumu ngumu na kichwa ngumu uambiliki wacha huku. Kama unataka kusaidia, mimi naongelesha wenye wanataka kusaidia na watu wako ready kwenda.
Mm.
Unajua kuna mtu kabisa hata akisikia hiyo story bado anatamani kwenda juu anaona kuna mafanikio.
Mm.
Unajua tena kukua kwa Kenya for so far so good. Hatuwezi sema ni vizuri sana juu hata tunateseka. But tunatamani tu kuna venye serikali imetupanga. Tunangoja tuone venye tumepangwa. So tumesema mimi nataka kurudia tena ndio nataka tushike tukue pamoja. One, ujimaintain. Mara ya pili ukuwe mtu wa big heart. Mara ya tatu, hebu kula. Hebu kula utoshane na mimi ama utoshane na Najma. Yaani ndio huo mtu akikuangalia hivi anaona yani mtu unaweza yote, yani unaweza mgonga mbaya, lakini hatuendi kugongana. Like akupe hiyo respect ya body yako venye inatoshana eh.
Yeah.
So usikonde hapa ati unakonda uende Saudi Arabia tusionekane uko na mimba.
Hapana, ni unone ukienda huko uko na taya kaa 10. Anyway, you guys, msiharibu shape hata kama lakini mjimaintain. Yani sidhani kuna kitu kingine nimesahau. Na hata ukisengenya usikuwe na huo haraka wa kurukisha maneno na mdomo nini nini. Sijui kama kuna kitu ungependa kuambia watu kabla tufunge. Najma Abdulaziz, we?
Mi kenye ningependa kuwahimiza ni kuambia, sijui ni kama nitarudia kenye umesema. So unapotoka Kenya ukienda nchi ya nje, kwanza ujue kenye kimekupeleka na you remain focused. Pia ukuwe na adabu, ujiheshimu na uheshimiwe, unaona. Na pia wanasemanga sijui character, ukuwe na character mzuri, unaona. Yeah, na kitu kingine ukuwe na big heart. Kumbuka utakuwa uko mbali na dadako, uko mbali na mamako, uko mbali na mtoto wako, unaona. So ni lazima pia ukuwe na roho kubwa. Yaani ukuwe na roho kubwa yenye yani ina accommodate anything, hata ukitukanwa. Yani nikaa venye yani nikaa unasikia na hii shikio inatoka na hii shikio, sasa tu unabebana, like unaanza kuwa na attitude kwa nyumba. Unajua the moment umeongeleshwa vibaya ama umefanywa kitu mbaya, unajua kubebana nayo ina hold grudges, unaona. Lakini yani fanya kana kwamba inaingia na hii shikio inatoka na huko hivyo tu, na una make sure una behave na yani kitu muhimu kenye kilikupeleka usikaisahau, u remain focused, unaona. Usiende huko kutane na Mwarabu akuchanganye ama na mzungu yani.
Hiyo sahau.
Yeah, hiyo sahau.
Okay, sawa. Like wewe unaweza ambia wasee waende Saudi ama unawaambia wabaki Kenya ama wenye wanapanga kwenda utawaambia wasiende ama unaonaje?
Watu waende watafute maisha, watu waende wahustle, unaona. Hakuna, by the way, hakuna mali, hakuna changamoto, unaona.
Hata huku Kenya hata ukienda mimi by the way mimi ni victim.
Yeah.
Nimeenda ofisi kaa 10. But kaa boss wako haujasikizana na boss wako hizo mambo za hii dunia, wewe unachujwa hivyo roho safi.
Kabisa.
So hakuna place, hakuna challenge, ni wewe ujue chenye unataka. Lakini unajua sisi huku Kenya, mimi kaa hizo ofisi nimeenda nikiambiwa hey, na lazima tujue hii staff, lazima hii kitu ufanye. Mi ukataa job. So unaona usiende ukataa job huko na ujinga na unajua kwenu ni mbali.
Ni mbali.
So ni ukatae na heshima zako, si kurusha mdomo. Unajua mi huwarudia nawaambia kwani lazima? Anajua unajua of course nitaenda nyumbani. So huko hata kama umemistreatiwa. So hebu by the way, hebu juu sijai kuwa huko, hebu ambie mtu akimistreatiwa anafaa kureact aje?
Mi oh,
Asikuwe na hiyo roho ya kuruka na kutoka.
yeah, usikue kichwa ngumu, usikue like, usikue nasikia watu wa Nairobi wanasema usikue ngati.
Ala, okay.
Yeah, usikue kichwa ngumu by the way. Like kuwa sijui, yani kuwa mnyenyekevu, unaona. So ukishinda umeasha moto like kutaka kushindana na boss wako, at the end of the day pia itakuletea maskendo, maishu mingi. So kuwa mnyenyekevu, hiyo tu ndio kitu naweza sema. Na ukuwe mwenye adabu, usipende like kuvutana vutana kuvutana vutana nini nini nini. The moment umeambiwa makosa mkianza kujibizana, next ni kofi ama next ni ulale nje, next hakuna kukula kwangu, unaona.
Urushwe nje.
Jifanye mjinga. Kuna ile watu wanasemanga jifanye mjinga, lakini unajua kenye unatafuta. Baada ya miaka kadhaa, hiyo miaka yenye uko huko unaondokea.
Oh my guys, mi nataka kupata last na nitawaambia aje, jifanye mjinga. Hata mi nimesema jifanye mjinga. Ukienda huko tunasema Saudi Arabia, Lebanon, hizo ma country watu wanaenda kufanya Qatar, jifanye mjinga.
Qatar.
At the end of the day wewe ndio unajua chenye umeendea. Ndio uende kwa hiyo agent akupee hiyo ni certificate mnapeangwa, ndio akupee hiyo ndio uambie unaenda. Hebu anza kujifanya mjinga kutoka hapo. Ukiambiwa ni hivi, ukiambiwa ni kwa choo, kangana nayo, lakini ukiambiwa ni kulamba jo. Lakini yenyewe ukiambiwa ufanye anything, wewe changamka juu unajua chenye umeenda kufanya nini, kutafuta. Unataka hiyo maisha mzuri, unataka kujenga hiyo plot Nairobi, unataka kujenga hiyo plot Kamulu, enda uchangamke. So watu wangu wenye wanaenda Saudi Arabia, wenye najua, wenye watu wanaenda, Mungu awabariki na waonekanie kwenye kote mnaenda, mblessiwe na mgrow juu pia si tunatamani kwenda huko.
Natanguliza Mungu kwanza.
So that was my guest Najma Abdulaziz. Nilisema nitakosea hii jina at the end of the day. Najma Abdulaziz. Ah, oh, Esther. Wacha nimuita jina ya kikwetu Esther. Hiyo ndo tulimpeaga huku watu wenye washikanie hiyo jina yake. Tumesema ni asanti Esther, na tunakuwish maisha mazuri hata venye uko huku Kenya na kote utakoenda ubarikiwe.